Yes, na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media nikikuletea habari za kimichezo pamoja na burudani zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Na tukikuletea taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba mchambuzi wa masuala ya kandanda na mwandishi wa makala mbalimbali wa Clouds FM Farhani Kihamu akiandika mambo kumhusu Mohamed Hussein, nadhani ndiye beki bora zaidi wa kushoto hii nchi imepata kuwa naye kwa miaka 20 iliyopita kwenye soka letu. Bila shaka anaweza kuingia kwenye vitabu vya beki bora zaidi wa kushoto kwenye historia ya mpira wetu. Wakitaka kubishana, tunakuja kwenye vigezo vya ubora ambavyo ndivyo daraja lake. Consistency. Wamekuja mabeki wangapi wa kushoto pale Simba kitaifa na kimataifa, bado yeye akisalia kwenye ubora wake huu sana, na mwendelezo wa ubora sio kitu rahisi. Namba 2 akisema ni longevity, ni kwa namna ya muda wake ambayo amehudumu kwenye soka ni zaidi ya miaka 15, tena kwenye kiwango cha juu sana. Mtaje beki wako wa kushoto zaidi yake level hii. Namba 3 ni mafanikio au successful, akiwa na kitambaa ama bila kitambaa, anaingia kwenye orodha ya manahodha waliotoa vikombe vingi na kucheza michuano mikubwa kwa klabu na taifa kwa mafanikio. Nitajie beki wako wa kushoto kwenye karibia hii. Nidhamu, discipline, iwe ndani ama nje ya uwanja, bila shaka ni sifa nyingine unapotaja neno ubora. Sikumbuki, naomba mnikumbushe, huenda nimesahau. Shabalala ana redi kadi kama zipo, sidhani kama zinazidi tatu. Moja kati ya wachezaji wenye nidhamu kubwa mno. Akiyasema haya huyu mchambuzi wa masuala ya kandanda na makala wa Clouds FM Farhani Kihamu. Taarifa zingine ambazo mwanamichezo tumeweza kukusogezea katika chaneli yako hii ya YouTube ni kwamba wachezaji wa timu ya taifa la Kenya Harambee Stars kwa sasa wako katika uwanja wa ndege wa Oliver Tambo mjini Johannesburg, Afrika Kusini, lakini hawawezi kusafiri kurejea nyumbani kutokana na mgomo unaoendelea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Kikosi hicho kiliratibiwa kuondoka Johannesburg saa 12 jioni kwa ndege ya KQ kuelekea Nairobi. Taarifa zingine mwana michezo ambazo zimeweza kukusogezea katika chaneli yako hii ya YouTube ni kwamba ndoa ya mchezaji FABRICE NGOMA kutokea kule katika klabu ya Simba nambari 6 ya Airport na Simba Sports Club iko ukingoni kutamatika kufuatia inaendelea ndani ya viungo wa Msimbazi kati ya kocha Fadlu Davids na mchezaji huyo. Tangu kocha Fadlu arejee na kikosi cha Simba kutokea pre-season, FABRICE NGOMA mchezaji huyu hajafanikiwa kuanza hata mechi ya kirafiki. Amekuwa akitokea benchi na kupata muda mfupi wa kucheza huku akisubiri maagizo mapya yakianza, maingizo mapya yakianza. Kitu ambacho kinamnyima furaha Ngoma na hapendezi nacho, huku akitaka kupatiwa muda zaidi wa kucheza na kuwa mchezaji anaanza katika kikosi cha kwanza na sio kubaki benchi. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kuwa Ngoma hayupo kwenye mipango ya kocha Fadlu Davids wa Simba, na Simba inajiandaa na maisha bila ya kuwa na kiungo huyo, na huenda ikamwacha katika dirisha dogo la usajili msimu huu na nafasi yake ikachukuliwa na winga wa kigeni ambaye Simba watamsajili. Mwanamichezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni taarifa za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania, nikikusogezea taarifa za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani, sehemu yako pendwa pekee kabisa ambayo utapata kupata matangazo pamoja na interviews mbalimbali pamoja na video, tukikuletea habari zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya viwanja mbalimbali. Nikushukuru sana kwa kuendelea nami, lakini nikukumbushe mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo na bora zaidi vinavyozidi kuja katika chaneli yako hii. Kama ndo mara yako ya kwanza unapomalizia kutazama video hii, Usisahau kusubscribe, share, like na kukomenti. Mpaka wakati mwingine, bye bye.